Lakini nataka niseme hivi, director wa General Inspector, wanaitwa General Inspector of IG, Inspector General of Police, ya kwamba ujue ya kwamba magari unatumia, pesa, salary unapata, kila kitu, nyumba na kila kitu, yote ni pesa ya mwananchi. Na mimi nataka nikuulize kwa heshima ya kwamba that is an independent institution. Yes, we know the appointing authority is from one person, is from the president according to the constitution, but that one is an independent office that no one should interfere with the office of the Inspector General. Kwa sababu tumebaki na miaka miwili ama miaka miwili ambayo inakuja in the next 3 months, na pale tutakuja kuwa na serikali mpya ambayo utataka kuifanyia kazi. Na pia nataka niulize pia Director of Criminal Investigation ya kwamba pia wewe umechaguliwa, uko pale kuserve mwananchi wa kawaida na unalipwa na pesa ya Mkenya, na wewe lazima uheshimu wa Kenya. And no one, and you should not intimidate anyone by criminalizing anyone, by just trying to provide oversight. Kwa sababu nakumbuka wakati mheshimiwa huyo William Ruto alienda, alikuja alikuwa anasema opposition ifanye kazi yake na serikali ifanye kazi yake. Lakini ilikuwa ni ya kushangaza sana kuona mtoto mdogo kama mimi kutumiwa maskari zaidi ya 10 na kitu, na kila mtu akwenda mabunduki kubwa kubwa. Sasa mlitaka mimi nikifanya aje? Yaani hata mwezi mhurumia, yaani mwezi wewe nani amini hata wewe hurumia mimi? Mimi tu mimi. Hapana. Mtu alisema have mercy. Ama aje? Sasa unajua ni miaka tu kidogo. Na mimi nataka niwaambie kwamba you must use that office. That office you are given by God so that you can protect the Kenyans and not to intimidate Kenyans. So I want to tell you, please, let it be the last thing. Yale ambayo imefanyika kule kwa Natembeya, yale imefanyika kwangu, ile ambayo sijui mlikuwa mmepangia kiongozi wa huko Mount Kenya, Mheshimiwa Rigathi, hiyo that one should be a past tense. Kenyans have the brains and they can know. They know when the president is doing the work and when he's not doing the work, and they will decide. Ama nimedanganya hapo?